مما تكلمنا وقرأنا من زمان الدرس الخامس المضاف والمضاف إليه. الدرس الخامس فيه مضاف ومضاف إليه. Katika darasa ya tano kuna mudhafu na mudhaf ilayhi. Katika darasa ya tano anachokizungumza ni darasa ya mudhafu na mudhafun ilayhi. Tulisema mudhaf na mudhaf ilayhi ghaliban, mara nyingi ni majina mawili yaliyoambatana mahala pamoja. Majina haya mudhafu na mudhafu ilayhi, jina la kwanza linaegemezwa kwenye jina la pili. Jina la kwanza linaegemezwa kwenye jina la pili, au jina la kwanza linamilikishwa kwenye jina la pili. Kwa hiyo jina la kwanza ni kitu chenye kumilikiwa na jina la pili ndiyo yule mwenye kumiliki. Kanuni zake, mudhaf inaondoshwa al, iwe ya kamaria iwe ya shamsia itaondoshwa ghaliban katika lugha ya Kiarabu. Mara nyingi nasema mara nyingi kwa sababu mara nyingine unaweza ukaiona mudhaf ina al. Ukiendelea kusoma mbele kwenye vitabu vikubwa utaona kwamba mudhaf mara nyingine inakuwa na al. Wal muqimi as-salat. Lakini mara nyingi inakuwa al haipo na tanwini kadhalika haipo. Kwa hiyo katika sehemu ambayo al inaondoshwa na tanwini inaondoshwa kwa wakati mmoja ni sehemu ya mudhaf. Hili jambo bado watu wanalikariri, mwingine anaweka al na tanwini anaweka. Kila tunavyokariri, lakini bado mtu haelewi kwamba inapoingia al kwenye neno tanwini mwisho haipo. Sasa sijui watu tanwini hawaijui au inakuwaje. Tanwini ni fataha na dhamma na kasra zikiwa mbili, fatahatan, dhammatan, kasratan. Tumeelewana eh? Kwa hiyo asije tena mtu akaandika neno na tanwini. Kama ni mazoezi sisaishi, kama ni kosa nitaweka mkasi mzima, kurasa nzima, kosa hili moja ni mkasi mmoja tu atosha kwenye ukurasa mmoja wote, kwa sababu nishachoka kukariri na kariri mara kwa mara kwamba tanwini ikishaingia al haiko, na al ikiingia tanwini haiko. Inakuwaje watu wakiandika bado andika tanwini? Kwa hiyo mudhaf katika kanuni zake kwamba tanwini na al zinaondoka kwa wakati mmoja. Ama kwenye mudhafun ilaihi, hakuna kanuni hiyo. Inaweza ikawepo tanwini, si ndio? Au ikawepo al, lakini haviwezi vikawa vyote kwa wakati mmoja viko pale. Kwa hiyo utasema kwa mfano kitabu Muhammadin. Kwa hiyo hapa ilibidi iwe al, tumeiondosha, na hapa ilibidi iwe tanwini pia tumeiondosha. Kwa sababu ya nini? Mudhafun, chenye kuegemezwa. Mudhafun ilaihi, mwenye kuegemezewa nacho, mwenye kumilikishwa nacho, ambaye huyu ndio mmiliki. Kitabu Muhammadin. Kwa hiyo katika mudhaf kuna kanuni zake na katika mudhafu ilaihi kanuni zake. Kanuni za mudhaf ni kuondoshwa al pamoja na nini? Ya tanwini. Lakini kanuni hiyo haipo kwenye nini? Mudhafu ilaihi. Kanuni iliyoko kwenye mudhafu ilaihi ni kuwekwa jarron. Mudhafu ilaihi itajaliwa kana kwamba imetanguliwa na harfi ya jarri, itawekwa jarrun kwa maana ya nini? Ya kasra. Sio kitabu Muhammadun.
Lakini katika njia nyepesi kabisa ya kuijua mudhafu na mudhafu ilaihi, kati ya mudhaf na mudhafu ilaihi pale katikati, ukitoa tarjama yako kayafasiri ya maneno, basi katika lugha ya Kiswahili hapa kati kuna kuja kitu kinachoitwa ya au cha au za au la au wa. Cha, za, la, wa, ya au vya. Kwa hiyo hii ni njia nyepesi kabisa ya kuweza kujua mudhafu na mudhafu ilayhi, lakini hiyo ni kanuni tu, au hiyo ni njia tu ya kuweza kujua. Mara nyingine wala havitokei vyote hivi, lakini unaambiwa hii ni mudhafu na mudhafu. Kwa mfano khamsu salawatin, hiyo ni mudhafu na mudhafu ilayhi, lakini angalia katikati kuna ya, hakuna ya wala hakuna cha wala za wala la wala wa. Kwa hiyo khamsu salawati, na ukiweka ya basi ujue maneno yatakuwa yanakimbiana hivi, na ukitafsiri kama ilivyo kwamba tano ya swala au tano za swala ni swala tano. Lakini tariqatun sahla, njia nyepesi ya kuijua mudhafu na mudhafu ilaihi katika lugha ya Kiswahili, ukiyahamisha yale maneno ukayaleta kwenye lugha ya Kiswahili, baina ya maneno mawili, kati ya maneno mawili kunatokea ya, za, cha, la, wa. Umeelewana eh? Umeelewa wewe? Wewe umeelewa? Hujaelewa? Simama. Wewe tunaikae na fimbo hapa. Yaani hapo kwa ubao tuna fimbo. Ili wale watoto wachangamshe kidogo. Ukiweka ubao pale wekeni na fimbo. Sababu anacheza. Wewe unasoma juzu ngapi kwenye Qur'an? Au ushamaliza kuhifadhi? Uko juzu ngapi? Ya tatu. Kwa kuangalia. Kwa kuhifadhi. Ya tatu. Simama hivyo hivyo. Yuko wapi mwenzio wewe? Wako wengi. Sasa nataka fimbo sababu anacheza. Wala washughuliki na kusoma. Tayib, ikiwa hivyo ndivyo tunaingia kwenye darasa yetu kwamba mudhafun tumeshaielewa na mudhafun ilaihi tumeshaielewa. Kanuni ya mudhaf tumesema ni nini? Ni kuondoshwa al na nini na tanwini. Na kanuni ya mudhafun ilaihi ni kuwekwa nini? Jarrin. Ama kuwepo kwa al au kutokuwepo, kuwepo kwa tanwini au kutokuwepo, hiyo ni khiari yako. Umeelewana eh? Unaweza ukasemaje? Qalamu at-talibi, au sivyo? Qalamu at-talibi, au ukasema qalamu talibin, yote sawa sawa, kwa maana katika utamkwaji, lakini katika maana yenyewe ya ndani ya lugha ya Kiarabu kigrama kuna utofauti. Kusema qalamu talibi na kusema qalamu talibin kuna tofauti. Kalamu ya mwanafunzi maalum na kuna kalamu ya mwanafunzi yeyote. Kwa hiyo ile ali inamuarifisha mwanafunzi maalumu. Qalamu talibi, kalamu ya mwanafunzi fulani. Qalamu talibin, kalamu hiyo haijulikani ni ya nani, ni kalamu mwanafunzi yeyote, lakini ya mwanafunzi. Kwa hiyo tukisema kwamba una khiari, sio kwamba una khiari tu, uangalie misingi ya lugha katika uongeaji. Tayib, anasema akitabu Muhammadin hadha ya Yasiru. Soma jamani, someni eh. Akitabu Muhammadin hadha ya Yasiru. La, hadha kitabu Hamidin. Aina kitabu Muhammadin? Huwa ala almaktabi hunak.
Aina daftaru Ammarin? Huwa ala maktabi almudarrisi. Qalamu man hadha ya Aliyu? Hadha qalamu almudarrisi. Aina haqibatu almudarrisi? Hiya tahta almaktabi. Asema je, anasema katika tarjama, anasema je, ni kitabu cha Muhammad hiki ewe Yasiri? Asema hapana, hiki ni kitabu cha Hamidi. Kipo wapi kitabu cha Muhammadi? Hicho kitabu cha Muhammadi kipo juu ya dawati huko. Lipo wapi daftari la Ammari? Hilo lipo juu ya dawati la mwalimu. Ni kalamu ya nani hii ewe Ali? Hii ni kalamu ya mwalimu. Upo wapi mkoba wa mwalimu? Huo, hiyo hii inarudi kwenye mkoba eh? Huo upo chini ya dawati. Upo chini ya nini? Ya dawati, si ndio? Tayeb, zamil kitab. Funika kitabu. Naud maratan thaniya. Akitabu Muhammadin hadha ya Yasiru?
Akitabu Muhammad hadha ya Yasiru?
La, hadha kitabu Hamidin. Aina kitabu Muhammadin? Huwa ala almaktabi hunak. Aina daftaru Ammarin? Huwa ala maktabi almudarrisi. Qalamu man hadha ya Aliyu? Hadha qalamu almudarrisi. Aina haqibatu almudarrisi? Hiya tahta almaktabi. Akitabu Muhammadin hadha ya Yasiru? La, hadha kitabu Hamid. Aina kitabu Muhammadin? Huwa ala almaktabi hunak. Aina daftaru Ammarin? Huwa ala maktabi almudarrisi. Qalamu man hadha ya Aliyu? Qalamu man hadha ya Aliyu? Qalamu man hadha ya Aliyu? Hadha qalamu almudarrisi. Aina haqibatu almudarrisi? Hiya tahta almaktabi. Kitabu Muhammadin, kitabu Hamidin, daftaru Ammarin, maktabi almudarrisi. Qalamu man? Qalamu man? Qalamu man? Qalamu almudarrisi. Haqibatu almudarrisi. Tahta almaktabi. Tahta almaktabi. Tahta almaktabi. Haqibatu almudarrisi. Qalamu almudarrisi. Qalamu man? Qalamu man? Maktab almudarrisi. Daftaru Ammarin. Daftaru Ammarin. Kitabu Muhammadin. Kitabu Hamidin. Kitabu Hamidin. Kitabu Muhammadin. طيب، افتح الكتاب. هذا هو درسنا الذي يعلمنا ويحاضرنا إلى ماذا؟ إلى المضاف والمضاف إليه. فالمضاف هو الاسم الأول، والمضاف إليه هو الاسم إيش؟ الثاني. المضاف هو الاسم الأول، والمضاف إليه هو الاسم الثاني. مضاف ni jina la kwanza na mudhafu ilaihi ni jina la ngapi? La pili. Jina la kwanza limeegemezwa kwenye jina la ngapi? La pili. Kwa maana jina la kwanza ni chenye kumilikiwa na jina la pili chenye kumiliki. Uliposema kitabu cha Muhammad, ni nani aliyemiliki? Kilichomilikiwa ni nini? Masjidullahi, masajidullahi, sio misikiti ya Allah. Kama vile kusema masjidun lillahi, masajidu lillahi, ndio maana yake. Baitullahi, aina almudaf? Baitullahi, aina almudaf?
Wa aina almudaf ilayhi? Tayib. Ajib anil as'ilati al-atiyati, jibu maswali yafuatayo. Ajib maana yake jibu. Kama ni mwanamama au mwanamke utamwambiaje? Ajibi. Unarudisha ya pale. Ajibi ya Maryamu anil as'ilati al-atiya. Ajibi. Tayib, ajib anil as'ilati al-atiya, jibu maswali yafuatayo. Aina kitabu Muhammad? Kullukum, aina kitabu Muhammadin? Aljawab. Naam. Huwa ala almaktabi. Tayib, aina kitabu Ammar? Kullukum. Aina kitabu Ammar? Aina haqibatu almudarrisi? Aina haqibatu almudarrisi? Utasema hiya, sio huwa. Kwa sababu ya nini? Haqiba mudhakkar wala muannath? Muannath. Haqiba muannath. Tayib, adhif alkalimata alula ila athaniya, lifanye mudhafu neno la mwanzo kwenda kwenye neno la pili. Adhif alkalimata alula, liegemeze neno la mwanzo ila thaniyata, ila thaniyatu, ila thaniya. Ma huwa sahih? Adhif alkalimata alula ila thaniyata, ila thaniyatu. Wasahih limadha? Kwa nini? Lianna ila, kwa sababu ila harfun min hurufi aljarri. Tayib, angalia mfano, anasema kitabun, kaweka tanwini kwa sababu hakuna ali, Kitabun, halafu akasema Muhammadun. Ukiegemeza kitabu kwenye Muhammad itakuwa kitabu Muhammadin, mudhafu na mudhafu ilayhi. Kadhalika maktabun almudarrisu, maktabun almudarrisu. Ukiunganisha unasemaje? Ukiliegemeza maktabu kwa mudarrisi utasema maktabul mudarrisi, sio maktabun almudarrisu, hapana, maktabul mudarrisi. Nataka wote hapa tufanye idafa hii, Wote tufanye nini? Idafa. Tayib, tusome. Qalamun, Hamidun. Tayib, adif. Wa aidan. Tayib, baitun, Abbasun. Adif. Wa aidan. Wa aidan. Tayib, ghurfatun, Ali. Ghurfatun, Ali. Adif. Wa aidan. Wa aidan. Mindilun, Yasirun. Adif. Wa aidan. Wa aidan. Mindil Yasirin. طيب، قميص عمار. أضف. وأيضا. وأيضا. طيب، سرير خالد. سرير خالد. أضف. وأيضا. وأيضا. طيب، مفتاح البيت. مفتاح البيت. أضف. وأيضا. وأيضا. دكان التاجر. دكان التاجر. دكان التاجر. أضف. وأيضا. دكان التاجر. التاجر تاجر. لماذا؟ لأنه مضاف إليه. طيب، بيت المهندس. بيت المهندس. أضف. أضف. اسم الولد. اسم الولد. أضف.
Wa aidan wa aidan kitabun Allah kitabun Allahu adif wa aidan bintun الطبيب بنت الطبيب بنت الطبيب أضف وأيضا وأيضا. طيب مفتاح السيارة مفتاح السيارة أضف وأيضا. طيب اقرأ واكتب مع ضبط أواخر الكلمات. Soma vichwa vya habari vieleweke vizuri. Iqra maana yake soma, waktub na andika, ma pamoja, dhabti na kudhibiti, awakhiri miisho, alkalimati ya maneno. Iqra soma, waktub na andika, ma pamoja, dhabti na kudhibiti, awakhiri miishio, alkalimati ya maneno. Iqra, nataka vichwa vya habari vieleweke vizuri kwa sababu ndio utaweza kujibu maswali na ndio utaweza kukiweza kitabu hiki. Kwa hiyo iqra maana yake nini? Soma. Waktub na andika, ma dhabti awakhiri. Awakhiri ni wingi wa neno akhir, mwisho eh? Wingi wake awakhir, tutasemaje? Miisho, miishilio au miishilizio, maana kila moja na Kiswahili chake. Alkalimati ya maneno eh? Tayib, hapa kuna mudhafun na mudhafun ilayhi. Someni hizo sentence. Haya, bab wa aidan wa aidan wa aidan wa aidan wa aidan. طيب ثم wa aidan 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 ثم وأيضا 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 ثم وأيضا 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 ثم ثم وأيضا وأيضا ثم وأيضا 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 ثم وأيضا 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 في كتاب الله. Sio ile kitabi imekuwa na kasra na jari kwa sababu ya nini? Fi. Na ile Allahi imekuwa na kasra na jari kwa sababu ya nini? Ndio raha yake hiyo, sio? Tayib, thumma min baiti thumma wa aidan wa aidan thumma wa aidan wa aidan. طيب باب المدرسة حمار الرجل بيت حامد سيارة المدير منديل عمار اسم الطالب بيت الله في كتاب الله من بيت المدرس على مكتب المدير. Hapa kuna mudhafun na mudhafun ilayhi, na sehemu nyingine kuna jar والمجرور والمضاف والمضاف ilayhi. Tunaendelea, nastamiru, nastamiru, tunaendelea. Soma sentence moja ya kwanza hiyo, Iqra. Wa aidan wa aidan wa aidan wa aidan. طيب الثاني.
Wa aidan القرآن كتاب الله. والصحيح كتاب الله. لماذا؟ مضاف إليه لفظ الجلالة. طيب الثالث
الكعبة بيت الله.
وأيضا
الكعبة بيت الله.
وأيضا
الكعبة بيت الله.
Wewe choka, lakini hapo kuna kuandika. Sasa wale wako wenye kukosea. Haya tunayasoma yote, hatuache hata zoezi hili. Unayaandika kama walivyokuwa wanasoma hapa. Sio hapa wasoma vingine, ukija kule kuandika unaandika masanamu. Al-Kaabatu Baitullahi. Tayib, arabi' wa aidan
محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله.
Wa aidan
محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله.
Muhammadun sallallahu alayhi wasallam rasulullah. Tayib, al-khamis. Wana sauti zimerudi chini hizo. Mmoja asome hapo. Nani atasoma hapo? Naam, ikra.
خرج المدرس من غرفة المدير.
Kharaja almudarrisu min ghurfati almudiri. Kharaja almudarrisu min ghurfati almudiri. Ya someni wote. Ha, alkhamis kharaja. Wa aidan wa aidan. طيب السادس وأيضا وأيضا هذا بيت حامد وذلك بيت خالد. السابع wengine washasema aina hapo. Aha, nani atasoma hapo mmoja? Hey, bwana mmeinama chini. Mmoja asome hapo. Nani? Soma shi.
ابن عمار طالب وابن ياسر تاج.
Hakadha Ibnu Ammar talibun wabnu, sio ibnu, Ibnu Ammar talibun wabnu Yasirin tajirun. Ibnu Ammar talibun wabnu, ile hamza tu tunaiua. Inaitwa hamza gani hiyo? Inaitwa hamza tu, sio hamzatul wasli, inaitwa hamzatul wasli. Unaamka kidogo kutaka kuitamka ile hamza, hamzatul wasli, hamza ya kuunga. Ina maana unapounga katika ile neno, unapolisoma, unapoliungia, basi ujue ile alif au hamza. Hii tu alif inaitwa hamza, ile hamza unaiua au huisomi. Taibu, asabi, someni wote. Ibnu
عمار.
Taib, athaminu wa aidan. Taib, التاسع وأيضا هذا مفتاح السيارة. أين مفتاح البيت؟ أين المضاف؟ مفتاح. طيب العاشر. من أنت يا ولد أو يا ولد بدون تنوين أو sivyo? Ya waladu, anabnu, anabnu sio ana ibnu, anabnu, sema anabnu, anabnu, anabnu Abbasi. طيب العاشر، الحادي عشر. طيب وابن وابن من هو؟
Huwa ibn Khalid. Tayyib, angalieni sentensi hiyo chini hapo 12, kabla mjaisoma. Nataka ukianza kuisoma sitaki upumzike. Sentensi zimerefushwa kidogo hapo. Jumla tawila. Naam, ha igra. Aina wa aidan
أين مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ هو في المدينة المنورة.
wa aidan.
أين مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ هو في المدينة المنورة.
Tayib, anasema aina masjidu, sio aina masjidi wala masjida, eh? Aina, usitie shakli kwenye kitabu, usitie nini shakli, usidhibiti kitabu kwa shakli, ni kosa hilo, utawakosoa wote walioandika kitabu hichi. Kwa hiyo anasema aina masjidu rasulu rasula rasuli. Kwa nini? Mudhafun ilayhi. Kwa hiyo utasema aina masjidu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama huwa fil madinati nabawiyya. Kusema almadinatu nabawiyya ndio vizuri zaidi kuliko almunawwara. Umeelewana eh? Bali katika baadhi ya waandishi wanasema kusema almadinatu almunawwara kana kwamba inakuwa nazatun sufia, kama vile ni chembe chembe za usufi zimeingia hapo. Nazaa sufia, almadinatu almunawwara. Pamoja wengi wanatumia hivyo, lakini matumizi yaliyokuwa shae almadinatu annabawiya, Madina ya utume ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatujasema kwamba ni haramu kusema almadinatu almunawwara, lakini kuitumia iliyokuwa bora ni zaidi almadinatu annabawiya. Tayib, bintu wa aidan
بنت حامد في المدرسة وبنت محمد.
wa aidan
بنت حامد في المدرسة وبنت محمد في الجامعة.
bintu Hamidin fi almadrasa ti wa bintu Muhammadin fi aljamia ti. Tayib, kuna wengine hawasomi hapa. Wa aidan ismu almudarris Sa'id wa ismu almuhandis Khalid. 15. Naam. Wa aidan 16
باب المسجد مفتوح وباب المدرسة مغلق.
باب المسجد وباب المدرسة. طيب. إيه؟ خال حامد فقير. طيب. سيارة في الشارع. نعم. 19. وأيضا العشرون.
هو تحت السيارة.
Aina alkalbu. Inasoma aina alkalbu, sio aina alqalbu. Alafu kasema huwa tahta sayara. Uko wapi moyo? Moyo uko chini ya gari, sivyo? Aina alkalbu huwa tahta sayara, yupo wapi mbwa? Yeye yupo chini ya gari. Kawin jumalan mufidatan bimal'i alfaraghi fima yali, tunga sentensi zenye faida. Kawin, tunga, tengeneza, zifanye sentensi zenye faida. Bimali alfaraghi, kwa kujaza sehemu ilo wazi. Fima Katika yale ambayo yali yafuatayo, katika sehemu ambayo inayofuata. Tayib, albaiti mughlaqun, utaweka nini hapo? Jaza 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 jaza. Babu albaiti, aina almudaf? Bab, wa aina almudaf ilayhi? البيت. طيب الثاني، أين السيارة؟ وأيضا أين المضاف؟ أين المضاف؟ والمضاف إليه سيارة. طيب محمد صلى الله عليه وسلم رسوله رسول الله. أين المضاف؟ رسول. وأين المضاف إليه؟ لفظ الجلالة. سمع لفظ الجلالة، لفظ الجلالة yani manake tamko tukufu, tamko takatifu. Allah inaitwa lafdhul jalala. Arabi at-tabibi ba'idun. Baitu at-tabibi, aina al-mudaf ilayhi? Wengine hawafikiri aina mudaf ilayhi baitu. Kalla thumma kalla. Baitu at-tabibi ba'idun, aina al-mudaf ilayhi? Aina al-mudaf? طيب الخامس القرآن. السادس خديجة. خديجة أنا المدرس. أنا ابني، أنا ابن، أنا ابنة. Nataka hivyo hivyo, ana ibnu, ana ibni, ana ibna. Yaani watu akili zao sijui kama zimetiwa mafuta ya taa. الطالب مكسور. الطالب مكسور. باب مفتوح. باب mwingine babu albaiti, wengine babu almasjidi. Sahih. طيب خرج المدرس من ايش؟ من المدير. صحح التركيبات التالية، sahihisha mipandano ya maneno ifuatayo kwa darasa uliyoisoma. Sahihisha mipandano ya maneno, kama kuna cha kuondosha kiondoshe, sentence iwe sawa. Umesoma mudhafu, darasa uliyosoma ni mudhafu na mudhafu ilaihi. Ushasoma kanuni za mudhafu ni kuondosha al na tanwini kwenye jina la kwanza, si ndio? Na kutia kasra jina la pili. Sentence inasema hivi: alqalamu talibi. Ma huwa sahih? Alqalamu talibi. Alqalamu talibi. Tayib. Sentence inasema babu sayaratu. Funika kitabu. Babu sayaratu. Bintu Hamidun. Bintu Hamidun. Ar-Rasulullah. Ar-Rasulullah. Ismul walada. Ismul walada. Ibnun المدرسي. ها؟ طيب افتح. اقرأ. محمد. يا محمد.
يا محمد.
أستاذ. يا أستاذ. خالد.
خالد.
يا خالد.
يا خالد.
ولد. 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 يا ولد. يا ولد.
Hapa kuna kidarasa kimeingia kidogo, umeelewana eh? Unapomwita mtu kama jina lake linaingiwa na tanwini, usilitie tanwini. Kwa mfano unamwita Muhammad. Muhammad ni jina linalokubali tanwini, au sivyo? Usiseme ya Muhammadun, ya Muhammadan, ya Muhammadu, ya rajulu, ya talibu, sio ya talibun. Kwa hiyo kama unamwita mtu maalumu au unakikusudia kitu maalumu, usitie tanwini. Kwa mfano unamkusudia mwanafunzi maalumu, usitie tanwini, utasema ya talibu. Hapa ni mwanafunzi ambaye maalumu unamkusudia wewe. Ya rajulu. Tayib. Kwa hiyo kama unamwita mtu maalum, yani jina la yule anayeitiwa au sifa ya kile kinachoitiwa, basi hutaweka nini? Tanwini. Ya ustadhu, sio ya ustadhun. Ya mudarrisun, hapana, ya mudarrisu. Labda kama humkusudii maalumu, mwalimu humkusudii maalumu, unasema ya mudarrisan, ya taliban, tatia tanwini kwa fatha tena. Umkusudii mwanafunzi wewe, unamkusudia, umkusudii mwanafunzi maalum, unamkusudia mwanafunzi kila mmoja anaingia. Ya taliban. Umeelewana eh? Kama kauli ya kipofu anapomwambia mtu amuokoe, ya rajulu. Ukisema ya rajulu ni mtu maalum au sio mtu maalum? Ukisema ya rajulan ni mtu maalum au sio maalum? Sio maalum. Kwa hiyo kama kipofu anatakiwa asemeje hapo? Naye haoni. Atasema ya rajulu khudh biyadi au ya rajulan khudh biyadi. Atasema ya rajulan khudh biyadi, kwa sababu bwana anayemuona yeyote aliyekuwa karibu yake, au sivyo? Ewe mtu chukua mkono wangu, maana yeye haoni, nishike mkono. Lakini kama angekuwa anaona wa fulani bwana nishike mkono, ya rajulu, mtu maalum mwenyewe anamjua, au sivyo? Umeelewa hapo eh? Kwa hiyo kama unakusudia kitu maalumu utatia dhamma tu. Kama ukikusudia kitu maalumu utatia nini? Fatha tena. Lakini kwa majina ya watu utatia dhamma kila siku, kwa majina ambayo unaitiwa watu eh? Umeelewa hapo? Ya mudarrisan, ya mudarrisun. Hebu sema ya mudarrisun.
Ya mudarrisun.
Sawa hiyo? Sawa sawa ni nini?
Ya mudarrisun.
Sema ya mudarrisu.
Ya mudarrisu.
Ya mudarrisan.
Ya mudarrisan.
Ya talibu.
Ya talibu.
Ya taliban.
Ya taliban.
Ya shaykhu.
Ya shaykhu.
Ya shaykhan.
Ya shaykhan.
Ya waladu.
Ya waladan.
Ya waladan.
Ya waladan.
Ya zaidu.
Ya zaidu.
Ya zaidan.
Ya zaidan.
Sawa hiyo? Eh? Si sawa. Kwenye majina wanaoitiwa watu huwezi ukasema namna hiyo. Ya Muhammadun, ya Muhammadan, si sawa. Lakini katika vitu, sifa, au sivyo, ndio unaweza ukatia, una hiari kama ka kauli al-khatib, kama hatibu ahutubie juu ya membari aseme ya ghafilan, atasema ya ghafilan, ewe mwenye kughafilika, au atasema ya ghafilu? Na ya ghafilan, kwa sababu wote waliokuja pale yanawahusu. Ewe mwenye kughafilika. Lakini kama kuna mtu wake mwenyewe ana kisasi naye, anaweza akasema hivi ya ghafilu. Kuna mtu maalum. Kwa hiyo zingatia sana hapo, taamal hadha. Kwa hiyo hapo kuna kidarasa kidogo kimeingia, ya Muhammadu, ya Khalidu. Hii ni sehemu ya kwanza kando, ameleta kwa maana yake. Alafu sehemu ya pili ya ustadhu, ya waladu. Kwa maana hii sehemu ya kwanza hali yake ni moja, au sivyo? Ya Muhammadu, ya Khalidu. Sehemu ya pili na hali ngapi? Mbili, pa ya ustadhu au ya ustadhan, au sivyo? Au ustadhi ni jina kwamba mtu anaitwa ustadhi, yaani ndio jina lake. Inawezekana ikawa hivyo kwamba mimi mwanangu bwana anaitwa ustadhi. Maana kuna watu majina, mtu ulimi ukisikia raha vile kutamka ya ndio mmoja kuna mwanawe alimpa rajimu. Kasoma soma kwenye juzu amma kule, kaona Jina rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ikampendeza ile rajim, akampa mwanawe, akawa rajimu kweli, matatizo hayaishi. Ni jambo lipo kweli, rajim. Sasa sio kwamba ulimi ukiona raha tu basi nawe mwanangu huyu shaitani. Hajui maana shaitani nini, shaitani. Ukamwambia si maana yake shetani, hii ni shaitani, kuna paa hapa, kuna taa, sio shetani. Hapa ni shaitanu. Haya. Tayib, اقرا واكتب. Funua kitabu, funua. اقرا واكتب ma dhabt awakhir alkalimat. Soma hapo, naam.
Ya Ali.
Wa aidan.
Ya Ali.
Wa aidan.
Ya Ali.
Thumma.
Ya Abbas.
Wa aidan.
Ya Abbas.
Wa aidan.
Ya Abbas.
Aha.
Shaykhun.
Wa aidan.
Shaykhun.
Shaykhun, kwa sababu hakuna al Tena.
Shaykhun.
Wa aidan.
Shaykhun.
Thumma.
Ya shaykh.
Thumma.
Ya shaykh.
Ya shaykhu au
Ya shaykhan.
Ya shaykhan.
Ya
Thumma.
rajul.
Wa aidan.
Ya rajul.
Wa aidan.
Ya rajul.
Au
Ya rajulan.
Thumma.
Ya rajul. Ya rajul.
Au unasemaje? Ni Yasirun au Yasiru? Ipi hapo sahihi? Yasirun maana yake kawatega hapo bwana. Sio ukajua kwa tuko kwenye nidaa pale pale kwamba ya ni harfi ya kuitia na ile sirun ndio jina lenyewe kwa ya siru ya siran. Siru sio neno lingine na ya sio neno lingine, neno moja lote hili. Kwamba kuna mtu anaitwa Yasiru. Tayib, ya Ammar.
Ya Ammar.
Thumma ya doktor, ya dokturu, au ya dokturan. Muda umeisha, lakini tunamalizia hapo. Iqra al-mithal al-ati, soma mfano ufuatao. Thumma kawin as'ilatan mithlahu, kisha tengeneza maswali mfano wake. Mushiran ila suwari taliyati, hali ya kuziashiria picha zifuatazo. Iqra al-mithala, soma mfano al-ati ufuatao. Thumma, kisha, kawin, tunga, as'ilatan, maswali, mithlahu, mfano wake, mushiran, hali ya kuziashiria, ila suwari, picha, ataliyati, zifuatazo. Kitabu man hadha, umeona hapo eh? Kitabu man hadha ni kitabu cha nani? Yeye anataka utunge maswali tu kwa kuzingatia picha. Kwa hiyo tazameni picha vizuri. Kuna picha namba 1, kuna picha namba 2, na kuna picha namba 3, na kuna picha namba 4. Kwanza angalieni hizo picha alafu mtunge maswali. Ziangalieni vizuri kwanza. Taamalu. Na swali kabisa ulikadirie utatunga vipi? Uko juu wametoa mfano kitabu man hadha. Kwa hiyo unaanza na jina la ile picha ambayo unayo hapo, au ndio utaanza kwa jina hilo, halafu utakuja na man na ismu ishara utaiweka mwisho. Nataka tukisoma tutasoma wote kwa pamoja, tutajibu wote kwa pamoja. Tayeb, sema kitabu man hadha.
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 Aha.
Qalamu man hadha.
Wa aidan.
Qalamu man hadha.
Wa aidan.
Qalamu man hadha.
Thumma.
Qamisu man hadha.
Wa aidan.
Qamisu man hadha.
Wa aidan.
Qamisu man hadha.
Thumma.
Baitu man hadha.
Ah.
Baitu man hadha.
Wa aidan.
Baitu man hadha.
Al-akhir.
Sariru man hadha.
Ah.
Sariru man hadha.
Ndio hivyo. Tayib, kidarasa kingine kinakuja hapo cha hamzatul wasli. Hamzatu alwasli. Sio kwamba kaweka tu hapo alafu zoezi namba 9, lakini na maana yake. Zoezi namba 9 ni hamzatul wasli. Tulisoma hiyo eh? Hapo sasa ni muraja. Tushasema maana ya hamzatul wasli, hamza ya kuunga, kwa maana ya kwamba Neno likishakuwa na hamzatul wasli mwanzo wake, hamzatul wasli ni ile inayoandikwa kama alifu mwanzo. Maana alifu haikai mwanzo abadan. Kwanza alifu haiwezi kasomeka mpaka huku mwanzo iwe na herufi, alafu naye ndio inasomeka mpaka kuwe na fataha nyuma yake. Umeelewa eh? Inayosomeka ni hamza, utasema a au i au u, lakini alif lazima kuwe na fataha nyuma, qala, au sivyo? Lakini peke yake tu haiwezi ikawa alifu. Tumezoea tu kuita hiyo ni alif, lakini wenyewe Waarabu wanaita hamza. Ha? Al. Tayib. Kwa hiyo hamzatul wasli huungwa inapokuwa inasomwa, inaposomwa neno kama lina hamzatul wasli, ile hamzatul wasli haisomwi. Hamza utairuka, utaisoma herufi inayofuata kama umeunganisha maneno. Na kama hujaunganisha, umeanza nayo hiyo hamza, unatakiwa ufanye nini? Uisome. Ndio maana tunasema zile hamza za al-qamaria na shamsia zote zile ni hamzatul wasli. Ile al, sio ile ya qamaria au ya shamsia, ile ni hamza tu. Kwa hiyo utaisoma ile kwa kuitia fatha kama umeanza nayo, na kama hujaanza nayo umeunganisha huko nyuma na maneno mengine, ile utairuka, utaisoma lami yenye sakna. Umeelewana vizuri eh? Kwa mfano alkitabu, alkitab, ha? Hii hapa ndio tunayozungumzia. Hamza gani hiyo? Sasa hii umesema alkitab kwa sababu umeanza nayo, ndio maana umefanya nini? Ijlis. Umeanza nayo. Umeanza nayo yeah? Ndio maana umeisoma, au sivyo? Lakini huku nyuma ukianza na kitu kingine utaisoma uisomi? Utasemaje? Minal, yani ulipotoka huko kwenye mina ukarukia hapa minal kitabi. Kwa hiyo kwenye kuandikwa iko, lakini kwenye kusomwa. Kwa nini unasoma somo hilo? Kwa sababu katika upande wa imla inakusaidia kuandika minal kitabi. Sasa labda shekhe ndio anasoma pale, anakusomea wewe unaandika. Sasa akifikia hapo akasema minal kitabi, usipojua kama huna kanuni utaandika minal kitabu namna hii. Si minal kitabu ile? Lakini hutaandika vile kwa sababu ukiangalia kanuni zako za kilugha na za kinaha unaona kwamba ile mina pale ni neno lenyewe linajitegemea na ni harfi ya jari, halafu mbele kunakuwa na neno lingine ambalo alkitab na kunakuwa na hamzatul wasl. Kwa hiyo unaandika kwa umakini. Jamani, mtu usiposoma unaandika kama vile minal kitabi, unaunganisha tu minal kitabi, si sawa? Kwa hiyo tunasoma hamzatul wasli. Sasa hapa nimekupa ufupi tu wa kamaria na shamsia, zile zote zijue kwamba ni hamza tu zote na ukiunga uisome ile alif au hamza. Tayib. Sasa hapa yeye kaleta baadhi ya maneno yenye hamzatul wasli kwenye kitabu. Kuna neno ismun na kuna neno gani? Ibnun. Hamza ya ismu inaitwa hamzatu alwasli. Simeiona hiyo? Ngoja tuandike kama alivyotaka yeye hapa. Hapa utaandika ismun na nyingine ibnun. Anakusudia hizi eh? Ismun na ibnun. Utasema ismun kwa sababu unaanza nayo kuisoma, au sivyo?
Lakini ukitoka na maneno huku nyuma ukaunganisha, hutasema i, utasema smu, au sivyo? Smu, hadha smu, ila smi, fismi, au sivyo? Kwa hiyo utaiua hii, inaitwa hamzatu alwasli. Maana kuna hamzatul wasli wa hamzatul qat'i. Hamzatul qat'i ni hamza ya kukata, unaisoma ile popote itakapokuwa. Al-abu, al-aba, al-abu, a, ile a ni hamzatu qat'i. Kwa hiyo kuna hamzatul wasli wa hamzatul qat'i. Sasa unatakiwa unaposoma uwe makini, na hili pia linakufundisha wewe kuweza kusoma ibara ndefu bila kupumzika. Kwa mfano hapa anasema ismun, ismul waladi Muhammadun wasmul binti Zainab. Wasmu, wasmu au wa ismu, wasmu, sio ismu, ismu alwaladi shakosa hapo, au sivyo? Sawa sawa ni ismul waladi Muhammadun wasmul binti. Taibu, sema sasa ismul, ismun, ismun, ismul waladi Muhammadun wasmul binti Zainabu. Ismul mudarrisi Hamidun masmul mudiri. Ibnun, ibnu Khalidin fil madrasati wa ibnu Hamidin fil jami'ati. Ibnu al-mudarrisi fil fasli aina ibnu al-mudiri. Mnakielewa tunachokisoma? Lakini huu ndio muraja, hatusomi tena, tukimaliza ndio tumemaliza kitabu. Sasa hivi unavyosoma soma kwa maana ya kuweza unaweza ukamwenzio ukampatisha faida ukamsomesha mwenzio. Kwa hiyo hiki ni kidarasa kimeingia hapo. Kwa hiyo zile sehemu ambazo tunazotambihi kwamba darasa lazima unaziwekea alama kwamba hapa darasa tunayosoma ni hii. Si mujarradi wa zoezi kama zoezi tu, ni darasa hiyo. Yeye hakubainisha. Yeye hakubainisha, lakini wasoma hapo. Kwa hiyo hamza ya ismun na hamza ya ibnun ni hamzatu alwasli, ambayo kanuni yake inasomwa wakati wa kuianza na inaachwa wakati wa kuiunganisha. Kinyume chake kuna hamza gani? Hamzatul qat'i. Kama mfano hamza nini? Al-abu. Umeiona hii? Yapo utaisoma, uanze nayo utaisoma, uunganishe utaisoma hii, au akhu, akhun, al-akhu min al-a ila al, au sivyo? Itasomwa tu hamzatul al-qat'. Iqra ma yali, soma yafuatayo. Nataka ukisoma uunge maneno bila ya kupumua, bila ya kupumzika, kama ikiwa kweli umeshaelewa hamzatul wasli. Iqra, soma, ma yale ambayo, yali yafuatayo, muraiyan. Na wewe unapoandika zitamrina andika na kichwa cha habari. Maana mwingine anaandika tu kichwa cha habari hakieleweki, hamna. Sasa andika na kichwa cha habari. Na andika somo kwanza, darasa ya 4 au darasa ya 5. Tamrina namba 1 na kichwa cha habari chake. Basi mazoezi yanakuwa vizuri kabisa. Ina maana daftari itakuja kusaidia baadaye. Itakusaidia vile ukipanga vizuri. Kwa hiyo ad-darsul khamis, at-tamrinu al-awwal, namba 1, kichwa cha habari kinataka nini? Iqra waktub na kuendelea. Si ndio? Alafu unaanza kuteremka pale mwenyewe kuyajibu maswali yako. Kwa hiyo anasema iqra, soma, na kichwa cha habari ukitie shakli. Sasa hivi inabidi nisaishi na vichwa vya habari sasa. Mimi nasoma lakini vichwa vya habari ukija kwenye kitabu sitie shakli. Kwenye daftari ukiandika kitie shakli chote. Iqra, soma, ma yali, yale ambayo yafuatayo, muraiyan, hali ya kuchunga, qawaida, kanuni, nutqi za kutamka.
Mtaelewa? Haya, mimi nikutaka kutia shakli ya shakli kichwa cha habari tu, lakini kwenye kitabu. Iqra, soma ma yali, yale yafuatayo, muraiyan, hali ya kuchunga, qawaida, kanuni, nutuqi za kutamka hamzatil wasli. Tayib. Angalieni sentence namba 1, itazameni kwanza. Ndio tunaishia ishia hivyo, itazameni sentence namba 1. Someni aha. Tena. Tena. Namba 2. Tena. Tena. Namba 3. Tena. Tena. Namba 4. Tena. Namba 5. Namba 6. Aha. Ana alkalimatu jadida, someni kurudi chini. Arrasulu. Tena. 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 Alibnu. Aha, sayara. Aha. Angalia sasa darasa anasema tulioisoma, tumesoma sayaratul mudarrisi mudhafun, sayara mudhafun na almudarrisi mudhafu ilayhi. Kwenye tamrina hajatuambia, akaja kutuambia mwisho kwamba 8 darasa tuliyosoma ni mudhafun na mudhafun ilayhi. Naam, kuna swali kwenye alqiraa kitabu tupo kwenye nini? Ha? Kwenye lam. Hebu naomba kitabu hapo. Nani tena kitabu chake? Ndio hicho. Kwenye lamu eh? Mshaiandika hiyo lamu au bado?